Kama mtu akigundua kuwa yeye mwenyewe ana kiburi kinachoumiza mwenza wake, labda ni hatua gani za kwanza anazopaswa kuchukua ili kubadilika?
Kwanza ajishushe yeye mwenyewe, akumbuke kwamba yeye mwanadamu na kibri si kitu kizuri.
Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu amekataa kibri, nguo yake.
Mhm. Mhm.
Na ukitaka kufeli katika maisha na Mwenyezi Mungu kukupatia udhalilifu, ni wewe una, yani ufikirie kwanza upande wa Mungu.
Mhm.
Mungu hiki kitu hakipendi. Kujiona ndo kuanguka kwenye maisha, kujiona mimi ndo kuharibikiwa katika maisha yangu.
Naam.
Ujishushe, kisha useme mimi mwanadamu.
Mhm.
Maki kibri asema ni Mwenyezi Mungu asema kibri ni nguo yake, atakaye nguo avaa nguo yake ajiandae na moto.
Naam.
Kwa hivyo hii nguo kwanza ivue, kisha jishushe hadhi wewe, ujione kama kawaida.
Mhm.
Tembelea, jaribu kutembelea wagonjwa, waangalie wale ambao wanavyo vile wanavyodhalilika na ugonjwa, kama magonjwa, kuna magonjwa ya sukari, wengine pressure, wengine wakatwa miguu, wengine wana kansa.
Mhm. Naam. Inshallah biidhnillah. Mhm.
Uangalie, watembelee hawa, tembelea mayatima, angalia mimi kama vile ninavyojiona kwamba mimi hawa pia walikuwa na baba zao. Tembelea wajane, hawa ume zao walikuwa wakijigamba wana magari haya, angalia sasa wanavyopitia magumu katika maisha yao.
Mhm.
Tembelea makaburi, huyu alikuwa fulani, huyu alikuwa nsonko mkubwa, huyu ilikuwa yeye hasemi jambo lisifanywe, akisema yeye ndo ashasema, yuko hapa.
Mhm.
Kwa hivyo na mimi pia anytime naweza kujifikia hapa. Hivyo ndo dalili ya kufanya nini, akuteremsha.
Mhm.
Kisha usimtafute mwanamke mwenye mambo makubwa. Wewe unaenda kuishi, wewe hata sielewi mimi, uenda kula dhahabu kwani wewe? Mtafute binadamu kama wewe. Unajua sisi tunataka kutafuta malaika sisi.
Mhm. Ndo sasa tukitembea tuonekane.
Alafu baadaye tukimkuta binadamu unasema wewe ulikuwa malaika. Malaika hali, hanywi, halali.
Mhm.
Na mambo hayo ndio kumwambia mimi sili mpaka nikuone wewe, sifa za malaika. Mimi silali mpaka nikuone wewe, hakinishuki kama sijasikia sauti yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizo zote ni sifa za malaika. Watafuta malaika kumleta nyumbani kwako.
Naam.
Malaika atakuja kwako ni wale ambao waandika mambo mema na mambo mabaya, na utamuona kwa sura zake siku ya kukutoa roho.
Mhm.
Huna tena maisha hapo.
Mhm. Naam.
Ngoja siku hiyo ije.
Mhm.
Na kaburini utakapokuuliza maswali. Hao tunaoishi nao mwanadamu.
Mhm.
Kwa hiyo tafuta mwanadamu mwenzako wa kuishi naye, usitafute malaika.
Mhm.
Ukitafuta malaika atakwambia maneno ambayo wewe hutarajii kuambiwa na utakasirika ukiyasikia ukiambiwa.
Mhm. Naam. Mhm. Kwa yule mwanandoa ambaye kwamba anaishi na mwenza wake ama mwenye kiburi, anawezaje kukabiliana naye bila kusababisha ugomvi?
Ugomvi chochote, yani watu wanaambizana. Kwanza sauti.
Mhm.
Hakikisha sauti imeteremka chini. Unapozungumza zungumza kama mwanadamu mwenzako. Usizungumze na mwenzako kama kiziwi, usizungumze mwenzako kama bubu.
Lakini kuna wengine labda ukiwa unamzungumzia anajifanya kama anakusikia lakini hakujibu.
Sasa hiyo ni kibri.
Mm.
Wewe waweza kuchukua simu na kuita vizuri, waniita Ahmed, naam.
Mhm. Mhm. Mm. Nakusikia.
Sikuangalii hiyo, hiyo ni dalili ya kibri hiyo.
Mhm.
Sikuangalii kwa sababu utanambia ni dharau, utanambia ni jeuri, ndio kibri hiko sasa.
Mhm. Okay. Mhm.
Watoto ushachukua kutoka skuli, ushawapeleka skuli? Nitawapeleka. Sikuangalii.
Mm.
Nikiitwa nikikwambia Farida na labeka, naam, weka simu kando, zunguka umwangalie na kuzungumza.
Mhm.
Hiyo ni dalili ya kuichoma ile kibri.
Mhm.
Ama simama ukiweza, si kwamba alafu usijisifu kana mimi nikizungumza na mke wangu nikimwambia we, nakwambia shasimama ashakuja niko chini. Wajua kwenda kuzi dalili pia ni dalili, kwenda kutoa aibu za mwenzako, kwenda kutoa aibu za mwenzako pia hiki ni kibri.
Mhm. Mhm.
Mimi nikikuzungumza
Maanake yeye anakutui kama mume, lakini sasa unaona kambe.
Sasa wewe yoyote, mimi nasema sasa, yoyote mwenye kutoa aibu za mwenzake, hiyo ni dalili ya huyu bwana ana kibri, ama ya huyu mwanamke ana kibri.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ukienda kutoa aibu za watu, huyu mtu hawezi kuwa na mapungufu kama huku ungekuwa na mapungufu.
Naam.
Akudharau, pengine huyu afanye vile utakavyo wewe, kwa sababu vile wewe hujisemi, ukaenda kutoa aibu za watu, nao toa na zako, huyu jamaa mfanya kadhaa kadhaa, kwa sababu mimi namfanyia kadhaa kadhaa kadhaa.
Mhm. Naam.
Na mara nyingi huwezi kuzungumza yako. Ndio pale mara nyingi mtu akipelekewa kesi amwite yule aliyeshtakiwa ili apate asikie upande wa pili, je, aliyozungumza. Na pengine mara nyingi huwa bila aksi, huwa ni opposite alivyozungumza na huyu, na mambo yakiwekwa sawa, yule aliyeenda kutoa aibu za watu yeye ndo mwenye makosa.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo ukitaka kushusha kwanza hadhi yako ukitaka kuishusha vizuri, Ni wewe uwe na kibri, na ukitaka kuheshimika wewe ni uachane na kibri.
Naam. Mhm.
Nasema nyumbani utafanya vipi mimi nipate kuwa kwamba yani hatupati hizo ugonjwa wa kibri? Ni watu washushe hadhi, yani ujue kwamba huyu ni mbona. Wakati ulipokuwa watongozwa Farida, ilikuwa kituma message pia kwenye hizi message pia ni kibri.
Mhm.
Utaona unamtumia mke wako message, salamu alaikum, pengine humjui uko wapi wala uko mahali, pengine uko chooni, maskini ya Mungu amuuliza salamu alaikum na simu uko kwenye chaji, unasema hunijibu, nishakujua mimi, ndharau tu hizi, sijui nini, hizi zote zinkibri.
Mhm. Hapo hapo hata hujasubiri. Mhm.
Mwenzako mpigie, na pengine ukimpigia umemtumia salamu alaikum hajajibu, umempigia hajashika, wewe basi huelewi, basi mwanadamu huyu mtu hako karibu na simu.
Hajashika. Oh, jeuri.
Alafu sasa huyu akija, maskini ya Mungu, akija tetemeka, yani hana raha, la haula wala quwwata illa billah, simu aona huyu Israeli ashaleta message naona miskule Israfili hapa kuna sasa zote hizi ni yani mwanamke hana raha kwa kiburi chako, ilikuwa yeye tu na ajua akikupigia simu kukwambia kwamba sikuwa, nilikuwa nimekwenda haja ndogo, nilikuwa nimetoka, nilikuwa jikoni, we huwezi kuamini kwa sababu wewe una intellectual arrogance, yani ya kudakia, yani utakavyo vile vile ni dharau, ni dharau.
Mhm. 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 Ah.
Hata mwenzako kwambia sikuwa karibu na simu, wewe hutaki kubadilisha hiyo statement, umenidharau.
Mhm.
Kama utakupigiwa simu sasa, na yule naye mwanadamu asema, sikiza nikwambie, usinipigie simu na kwanza sasa nakubloki.
Maanake ushaelezewa ukweli lakini hutaki.
Na hawa wenye intellectual arrogance mara nyingi ndio wale waenda kutafuta nyimbo za balo za maulidi. Sasa warudi baadaye, sasa nsamehe, si kwamba rekebisha, ukifanya tena ukifanya tena ukirudi tena atakufanya tena vile, kwa sababu hii ishawaingia ndani, wao hawajaiona huu ni ugonjwa, huu ni ugonjwa ushawaambukiza, hawajui kuutoa huu ugonjwa, na dalili zake zishatoka, ni kukaa chini wewe ujiangalie.
Mhm.
Kwa hivyo wanandoa, ili wasiwe na kibri, waakti kama wanadamu, waishi kama wanadamu, kila mmoja amheshimu mwenzake, kila mmoja amjali mwenzake, kila mmoja aiweke hadhi ya mwenzake pamoja kulingana na ubinadamu wake.
Mhm.
Ukizungumza na mwenzako, zungumza kama mwanamke, zungumza kama mwanamume, zungumza kama wanandoa.
Naam.
Ukizungumza na mtoto, zungumza kama mtoto wako, sio ati kudakia dakia maneno. Kuna mtu yani saa hizi kumefika, na saa hiko kibri ndo kimezidi. Mtu huyu achukua simu yuachati huko aweka bado ni sasa kuleni, hai anajiangalia kuleni. Sasa mke wangu tule na maji yako, la haula wala quwwata illa billah.
Pole.
Haitakikani wewe ushajua hii tamu ya kula, weka simu yako kando, weka positive yako, hakikisha wamekuja hawa wamfanya nini. Na kuna mazungumzo baina ya mke na mume hapo hapo nyumbani pia.
Mhm.
Kama mwazungumza maneno serious, zima TV. Kama mwazungumza mambo ya serious, acha simu kando. Sisi twazungumza. Raha kuzungumza ni kuelewana, uone ile expression ya mtu ya kwenye uso, uone ile lugha ishara anayozungumza nao.
Naam. Mhm.
Sio watu wazungumza uko pale pale.
Hakusikia.
Mtu azungumza jambo la hasira, wewe wacheka. Sasa ukiambiwa una madharau alafu waanza. Sasa mtu akikasirika sasa, eti mtu apaka kasirike.
Mhm.
Alikuwa asemaje? Ianze tena topic. Sianzi tena mi topic. Hapo naenda zao kabisa. Na mara nyingi yatokea hivyo.
Wanawake ndio wenye shida.
Shida ku si wanawake tu, hata wanaume pia wana shida. Mimi nasema both sides.
Mhm. Na labda tukimaliza, ni kwa namna gani unyenyekevu unaweza kutumika kama silaha ya kuponya ndoa iliyojeruhiwa na kiburi?
Both sides. Washu ikitaka hilo litokee, kwanza ni watu lazima wajishushe hadhi yao, wajue kwamba yani kila mmoja amheshimu mwenzake na kila mmoja atumie lugha anayoipenda mwenzake, asipende kutumia lugha yenye kuleta question mark saa zote kwamba huyu mimi huyu nitamkosa, huyu atakwenda kuolewa, huyu atakwenda kuoa, mimi ninavyofanya hivi, huyu kama hakuoa kesho mke wa pili akunaongezea mke, labda kesho yani wamwacha ule mtu kwenye heka heka, hana raha saa zote.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Na mara nyingi hii ikiwa itaendelea mambo ya kibri, hamutatatua, hamutasilihisha hili jambo, utaishi na mgonjwa nyumbani.
Naam.
Yani umekuja mtu anuna tu.
Mhm.
Kwa nini anuna? Kuleta ice cream, hukumletea muhogo wake mwenyewe apenda na limau, ushamzoesha na ulimwambia, lakini sasa iko kibri.
Ushamzoesha.
Yani huyu mke wako alionuna huyu ana kibri, kisha ni ugonjwa sasa, ushamwambukiza ugonjwa.
Haiwezi kuelewa kwamba hakuna kwa sababu wewe ushamzoesha.
Kwa sababu Ingempokea yule mume wake vizuri, akaandikisha akamwambia, maana kuna wengine anapenda kukumbusha, yaani unajiona hakuna kitu ulisahau, mpaka ule mume anasema sijasahau kitu.
Mhm. Ndiyo, nimesha.
Sawa basi, haina kajipakulie basi. Umeona Farida, ulikuwa mpokee umuulize tu, mume wangu tena uo upande wake, yani jivishe nguo yake.
Mhm. Mm.
Wallahi mume wangu, nina hakika umesahau nilichokutuma. Sisi ushaiona?
Naam, naam.
Yani jiingize kwake, na hakika umesahau.
Mhm.
Si kawaida wewe mimi kukutuma kitu, la haula la quwata illa billah.
Nakumbuka.
Akwambia basi mke wangu acha nikakuchukulie. Si umeingia kwenye yani vile alivyo kwenye fikra zake.
Mm.
Haina haja, si kesho inshallah nini. Alikuwa leo na hamu. Pengine mume akatoke enda kaswali ya dhuhuri. Wallahi kama umeingia kwenye haendi msikitini. Ama kisha kuswali atakwenda kule kwenye nini? Muhogo. Akitoka msikitini atarudi na nini?
Mhm. Mhm.
Muhogo wako. Kwa sababu gani? Umemtukuza, umemheshimu, umemuenzi, umeingia kwenye fikra zake.
Mhm.
Na mwambie sasa, mimi nilijua tu kama wanawake wengine ndo hata kesho, kesho kutwa, mwezi huletewi.
Mhm. Kwa hiyo tujivae ndani.
Vaa ile nguo yake, yani wewe jiingize ndani kinguvu, jitie kwenye flesh ndo utaishi vizuri.
Mhm. Mhm.
Lakini hawa hawataki, wana sisi hatutaki sisi kukaripiwa, hatutaki, na si kwamba sisi hatutaki, ndivyo Mungu sistimu yetu alivyoiunda, ndio feelings zetu zilivyoundwa na Mungu, na Mungu amefanya hivyo hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo na nyinyi mtusome, hawa ndio walivyo.
Mhm.
Kama nyinyi sisi tumewasoma wanawake, hivi ndivyo walivyo.
Mhm.
Mtu akikasirika, na kuna wengine mtu amekasirika, sawa, ni kibri, usimwache, ni kila nkija nkasirika.
Mhm. Naam. Naam.
Jaribu kukaa naye, jaribu pengine humu mke wangu mimi nikienda nyumbani ankasirika, tafuta vile vitu vya kumfurahisha.
Mhm.
Vitu vya kumfurahisha si lazima tu uzione, kuna vitu huviona, utamuona serious kwenye TV.
Maanake asahau mara moja. Mhm.
Vitu vizuri wajua, mke wangu akipenda mambo ya maua, mke wangu apenda mambo haya, mke wangu apenda, yasome hata kama yeye hakwambii.
Mm.
Ukimletea atakwambia, mimi nilidhani kwamba yaonekana kwenye TV tu, kumbe waweza kununua. Hizo zote hizo ni vitu ambazo zatoa zile kibri, yani ujue ikiwa yeye mwenyewe hajitambui kama ana kibri na hawezi kujitibu, ni haki ya mwanandoa mwenzake amtibu ule ugonjwa wake, kwa sababu lengo kuishi kwenye ndoa si kuishi na maudhiko, si kuishi na majaka moyo, ni kuishi kwa furaha na uelewano.
Mhm. Naam. Mhm. Mm. Naam. Mhm. Naam. Labda ushauri wako wa mwisho chenye ambacho hujagusia kwa watazamaji.
Mi nasema watoto ama vijana ama wanandoa ambao kwenye ndoa na misukosuko waisome ndoa.
Mhm. Naam. Mhm.
Na kama mtu hajui la kufanya, sisi tuna grupu yetu ya WhatsApp twafundisha kila siku.
Naam. Mhm.
Tuna grupu yetu ya relations ya mambo ya twaweka mikutano, uje ujifunze wiki mbili wiki tatu.
Naam. Mhm.
Na wale ambao wamepanga kuoa Disemba, bado mapema, tuko Julai sasa hivi, njooni tuwaambie yule mwanamke ama mwanamume mwenye kibri umwepushe, usiende, usitafute.
Mhm. Mfunze. Mfunze ndoa. Utakwenda ishi vipi? Eh.
Si kuna watu sahia hawana raha, waangalia gari ni la nani, nitaazima nende nikapose.
Mhm.
Nenda na baskeli yako leo nao, nenda na miguu yako miwili, matairi yako Mungu amekupa yo, tembea, nenda ukapose.
Ataona kambe akifika huko atachekwa. Ah, japo sana baiskeli.
Kama hakutaki ndio bora, piga sijda kwamba nimekubaliwa kwa hali yangu. Piga sijda, usikasirike.
Mhm.
Na kuna wengine wakwambia sasa, sikiza nikwambie, haja kuposa, usije na mambo ya tukutuku, sitaki.
Kodisha magari.
Kama huna, toa pesa zake mwanamke. Kwa sababu gani? Ili wale wasikatae.
Mm.
Kuna wanawake wametoa pesa zao katika mahari, amehifadhi mume wake kwa sababu namtaka ni huyu, na wale watu wake, wazazi wake wamtakia yeye, yani mume wamtaka kwa mtoto wao, siye mwenye hadhi, si mtu, ni mtu naamu, ni mtu tajiri, lakini hana kiigizo chema katika jamii, hana dini, hana mambo mazuri ya kumfundisha mkewe.
Kumuhifadhi. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Naam. Mm.
Sasa ona afadhali huyu mimi ndo atanifaa. Kwa hivyo tuende katika ule uhalisia tu, tusifanye mambo ya kibri.
Mhm.
Na miongoni mwa kibri ni hizi harusi pia ni kibri. We huna, uenda kukopesha, una lazima iwe kama vile watu wanavyofanya, iko kibri. Ikiwa huwezi, wewe ni mtu wa sinia mbili, waite majirani zako. Mungu alinichonijalia niki. Kuna siku moja nimeenda Kisauni kule leisure, nimeenda msikitini, Mi sina tabia ya kisha kufuturu, yani kisha kufungua mwadhini.
Naam.
Yani kuna watu waleta sadaka zile, kwa sababu mkisema nitakula pale msikitini zile sadaka, nyumbani nao kumepikwa sitakula.
Ya Mhm.
Na zile huwa sikuwa mara nyingi watu hawaalikwi.
Mm.
Ni gari imepika hapo imekuja na mabirigedi ya mabiriani ama mapilau ghafla ghafla.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi kule nyumbani na mimi nimeambiwa leo tupika nini? Alafu sasa uache chakula cha ule huku nyumbani utaenda na time ni hiyo hiyo ujue magharibi. Lakini kuna watu mashallah waweza kula pale na nyumbani, yani kukaliwa nyumbani hata mtu asijui kama huyu amekula.
Ehe. Ende pale.
Mimi sina tabia hiyo.
Mhm.
Sasa kuna mama maskini ya Mungu amvaa buibui hili la Kiswahili.
Mhm.
Unajua buibui la Kiswahili?
Mhm. Naam.
Nyanya mmoja kitoka msikitini magharibi amesimama kando pale.
Mhm. Mhm.
Naona ametia kama kitu kizito hivi, maana kimetokeza kwenye libuibui.
Mhm.
Sasa kaniita mimi. Nikaenda akamwambia, mwanangu, mimi nisikia darsa, asema kwenye nafikiri kwenye road ya Rahman, road ya Salam.
Mhm.
Nimesikiza darsa faida ya watu wenye kufuturisha.
Mhm.
Sasa lakini mimi sina kitu, nimepika wali wa viazi wa pilau.
Mhm.
Tena siku tatu na changa ndo ngapata, lakini sasa naogopa na kwa sababu pilau kawaida mpaka iwe na nyama.
Na nyama.
Nikamwambia pilau nzuri iliyopika kama hii yako.
Mhm.
Kaa pale naenda kuipeleka sasa hivi nakuletea hivyo. Wallahi Farida, hakuna pilau ambayo ilikuwa tamu ambayo niliila kama ile ya yule mama.
Mhm. Mhm.
Yaani niliila kwa moyo wangu wote, nikasema hata nyumbani acha kavurugane, lakini nitakula. Yaani mrithi nyanya maskini ya Mungu. Kwa sababu gani?
Mm, kweli.
Amekuja kwa hali, mimi nasema natoa huu mfano, amekuja kwa hali ile alionao yeye mwenyewe. Si lazima kufuturisha ati paka mtu alikuwa mwezi mzima.
Akajieleza. Mm,
Ujue tarehe fulani sisi tutafuturisha, sitaki mambo ya mume wangu, untafute kuku alipo, nyama ya mbuzi, maini yawe kando, sijui kuna watu watakula wapenda mambo ya surua, supu tufanye vitu.
Mm.
Vile ilivyo, kile ulichonacho we fanya harusi yako, usingoje ati. Na mara nyingi hizi harusi huwa zacheleweshwa, si kwa sababu ati watu hawana, hawawezi kufanya, kwa sababu watu wapeana muda wapatikane zile pesa za kufanya ile harusi. Harusi kwani shida? Umekubali kumuoa fulani binti fulani kwa mahari mliokubaliana, nimekubali, ishakwisha harusi.
Ndio nishapita sherehe sasa ya vishindo.
Sasa hizi sherehe hizi ndo jamaa uzitia kwenye ndoa, haziingiani.
Mm. Mhm.
Sherehe ni sherehe, sherehe zafanywa. Kuna birthday party, kusijui kuna baby shower siku hizi.
Mhm.
Mtoto hujui umebeba njiwe, umebeba nkikuni, umebeba sijui ni gogo, lafanywa tu, hujui Mungu atamzalisha vipi, atakufa mtoto na mamake, atakufa mtoto, atakufa mamake.
Naam. Mhm. Naam. Mm. Naam.
Wallahu alam, mambo kama haya yafanyika, yani kiisrafu na watu washerekea.
Mm.
Ati na yule mwanamke mwenye mimba uko na kiboli chako pale Capital D, umewekwa pale kwenye kiti, kila mmoja kuangalia, hujui asidi yako nani, na ukitoka pale uanza kuvuja damu bure kabisa.
Mm. Mm.
Kisha watu hawa hawa wenye kuombea dua uvuje damu ndio umewapa keki, umewapa juice, umewapa masoda na mangoma, kumetangamana wanawake na wanaume, mambo ya kijinga tu.
Umewalisha, umesherekea. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo mimi nasema kila mtu acheze pati yake vile ulivyo Mungu alivyokuweka, kubali. Wewe sema mume wako siku zote ni mtu, ni mvuvi.
Mhm.
Ni mvuvi, enda kutafuta huko kila siku. Wewe mwambia Disemba. Sasa hii Disemba yeye atakwenda kuzungumza baharini, yeye aende kuzungumza sasa mimi naozesha samaki nitakowashika nge kwenye nyavu ange wasamaki wa kisawa sawa, kwa sababu mke wangu anapenda Disemba afanye harusi ya mtoto yeye.
Oh, inge milioni. Mhm.
Wewe mjua huyu ni leo apata, kesho akosa, tutaenda vile vile.
Mhm. Naam, shukran sana.